2020, ambao katika swala la kubadilisha tahasusi za kidato cha tano na kozi za vyuo vya ualimu ya ufundi, elimu ya ufundi kwa njia ya mtandao kwenye mfumo wa kielektroniki wa uchaguzi wa kidato cha tano na vyuo kwa mwaka 2021. Ndugu wanahabari, nimewaita hapa leo kwa ajili ya kutoa taarifa muhimu kwa wahitimu wa kidato cha nne wa mwaka 2020. Katika kipindi cha miaka mitatu mfululizo, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Ofisi ya TAMISEMI inawapa fursa wahitimu kufanya mabadiliko ya chaguo ya tahasusi, yani combination, na kozi mbalimbali walizochagua kupitia self form. Fursa hii inawawezesha wanafunzi kubadilisha machaguo yao kulingana na ufaulu wao kwenye matokeo ya mtihani wa kidato cha nne kwa mwaka 2020, na matokeo hayo yatangazwa na Baraza la Taifa la Mitihani Tanzania, yani NECTA. Ndugu wanahabari, Ofisi ya TAMISEMI imetoa fursa kwa wahitimu kubadili machaguo yao ili kuwawezesha wanafunzi kusoma fani ama tahasusi wanayohitaji ama kuwa na utaalamu fulani katika maisha yake ya baadaye kwa namna ambayo anatamani yeye mwenyewe au kushauriwa na wazazi wake ama walezi kwa kadiri wenyewe watavyoona inafaa. Hii ni kutokana na ukweli kwamba baadhi ya wanafunzi hawakujaza kwa uhakika tahasusi husika ama kozi zao kutokana na kutokuwa na uhakika wa ufaulu katika masomo yao. Kwa sasa wanafunzi hawa wanafahamu walivyofaulu na kwa sababu hiyo wanaweza kufanya uchaguzi uliokuwa sahihi katika tahasusi ambazo wanataka kwenda kuzisoma kulingana na ufaulu wao. Ndugu wanahabari, kwa sasa zoezi la kuingiza kwenye kazi data taarifa za wanafunzi zilizopo kwenye self form kama zilivyoingizwa kwa wanafunzi hao wakiwa shuleni kabla ya kuhitimu limekamilika. Maana yake ni kwamba wanafunzi wanapoenda kufanya mitihani yao huwa wanajaza zile self form. Sasa utaratibu wa kujaza kuingiza zile self form zile katika kazi data yetu imeshakamilika. Hatua inayofuata ni wanafunzi kufanya mabadiliko ya machaguo yao kwa njia ya mtandao, yani online application, ambapo wanafunzi wataweza sasa kufanya mabadiliko ya machaguo ama tahasusi ama chuo kwa kadiri watakavyopenda sawa na viwango vyao vya ufaulu. Kama ninavyokumbuka, miaka ya zamani haikuwepo fursa hiyo. Miaka ya zamani mwanafunzi akimaliza kidato cha nne atapokuwa amejaza self form yake, alikuwa singine anategemea aende combination fulani. Bahati mbaya sana, inawezekana matokeo yakatoka tofauti sana na alivyofaulu. Kwa kitendo hicho kilikuwa kinawanyima fursa wanafunzi wengi kutokwenda kidato cha tano ama vyuo husika, kwa sababu alivyojaza self form yake na matokeo yake yamekuwa ni tofauti. Ndio maana TAMISEMI sasa iliamua kuja na utaratibu huu mpya kumwezesha kila mwanafunzi aweze kupata fursa ya masomo kwa kadiri inavyompendeza na kutokana na ufaulu wake. Ndugu wanahabari, kutokana na mabadiliko haya ya sayansi na teknolojia, kumekuwa na uhitaji wa wataalamu wa fani mbalimbali. Ili kukidhi mahitaji hayo, Ofisi ya TAMISEMI kwa kushirikiana na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia imeanzisha tahasusi mpya tano ambazo ni Physics, Mathematics and Computer Science. Hii combination hii mwanzo haikuwepo, nyinyi mnafahamu. Physics, Mathematics and Computer Science inaitwa PMC. Hii ni combination mpya. Kwa kuanzia itatolewa katika shule ya sekondari ya Dodoma iliyoko mkoani Dodoma kwa ajili ya wanafunzi wasichana. Kwa hiyo wataondoka katika combination ya Physics, Mathematics and Computer Science itatolewa kwa kuanzia katika shule moja pekee, shule ya Dodoma, lakini kwa upande wa wasichana, na shule ya Iyunga, shule sekondari ya Iyunga iliyoko mkoani Mbeya kwa ajili ya wavulana. Kwa hiyo combination hiyo mwaka huu tutaanza na shule mbili, shule ya Dodoma na shule ya Iyunga iliyoko kule Mbeya. Kwa hiyo Iyunga itakuwa ni special kwa ajili ya wavulana na halikadhalika Dodoma itakuwa special kwa ajili ya wasichana. Kuna taasisi nyingine ya Kiswahili, French and Chinese.
Hii haikuwepo mwanzo. Sasa mwaka huu tuna tahsusi nyingine mpya hii. Tunafahamu wanafunzi wetu wengi sana walikuwa wanasoma masomo ya Kifaransa na Kichina, ambayo sisi nawasaidia. Mwanzo walikuwa wanakosa tahsusi maalum, na nyinyi mmefahamu kisa cha mkalimani sasa hivi kilivyokuwa kinatandaa sana katika mitandao yetu. Maana yake tunafanya maandalizi ya kupata wakalimani wengi wengi wenye fani hizo katika lugha mbalimbali. Kwa hiyo tutakuwa na somo la Kiswahili, French and Chinese. Alafu combination nyingine itakuwa ni Kiswahili, English and Chinese. Haya yote ni masomo ya lugha, kuwatengeneza watu wetu kwa katika lugha. Kwa hiyo mwanzo watu walikuwa wanakosa fursa hizo. Kwa hiyo tunatengeneza foundation nzuri katika lugha mbalimbali nchini mwetu kuanzia mwaka huu, ambazo zitatolewa katika sekondari za Morogoro kwa wasichana na Usagara iliyoko kule mkoani Tanga kwa wavulana. Kwa hiyo taasisi hizi mbili tutazitoa katika sekondari hizo, Morogoro sekondari kwa ajili ya wasichana na Usagara sekondari kwa ajili ya wavulana. Alafu utakuwa na taasisi nyingine ya Physical education, biology na Fine art. Hii naye ni mpya. Lakini tutakuwa na taasisi nyingine inaitwa Physical education, Geography and Economics. Sasa hizi zote ni fani, ni taasisi mpya, mwanzo hazikuwepo. Tutakuwa na Physical education, biology and Fine Arts, na kutakuwa na Physical education, geography and economics. Hizi zitatolewa katika shule za sekondari za Makambako kwa ajili ya wasichana na Kibiti kwa ajili ya wavulana pamoja na Mpwapwa kwa ajili ya wasichana na wavulana. Kwa hiyo Mpwapwa itakuwa kwa ajili ya wasichana na wavulana, lakini Kibiti itakuwa ni kwa ajili ya wavulana na Makambako itakuwa kwa ajili ya wasichana. Na hii mnakumbuka kwamba nchi yetu ilikosa fursa ya kuwa na wataalamu wa michezo. Kuna fani watu wanatamani kabisa awe anakuwa na foundation nzuri ya kimichezo, lakini ilikuwa inakosekana tahasusi maalum ya kuwezesha watu ambao wanataka kutengeneza career yao katika upande wa michezo. Anapotoka hapo form 5, form 4 anakosa fursa ya form 5 pale. Kwa hiyo hii sasa ni jambo jipya ambalo mwanzo halikuwepo, ni fursa kubwa sana kwa vijana wetu wa Kitanzania, ama sio vijana wachezaji peke yake, lakini hata wale watu ambao wanataka kwenda kuwa katika taaluma mbalimbali za kimichezo. Hii ni fursa kubwa sana kuweza kuhakikisha kwamba wanatengeneza msingi wao hapa vizuri zaidi. Tunakumbuka kwamba mwanzo mwanafunzi anatoka na hapa anaenda chuo kikuu kusomea mambo ya sanaa ya michezo na nini, lakini ilikuwa hakuna linki hapa, kulikuwa na gap mwanzo, kulikuwa na vacuum mwanzo. Serikali imeamua kuziba hilo mwanya. Kwa hiyo niwaombe wanafunzi wetu waliokuwa tayari katika masomo yao waliofanya sasa katika uchaguzi wa taasisi hizo, taasisi hizo zitakuwepo sasa kupitia online application ambazo tumetoa hapa katika njia ya electronic. Watu watajaza kuhakikisha kwamba wanapata fursa ya kuhakikisha tunapata wataalamu katika fani hizo. Napenda kutumia fursa hii kuwashauri wahitimu wanaopenda kusoma taasisi hizo wachague na kuingiza kwenye machaguo yao. Kwa hiyo hii ni fursa. Kama endapo tusingekuwa na mlango huu, wanafunzi hao manake wasingeweza kupata hiyo fursa ya kufanya, kwa sababu walishajaza katika self form zao. Kwa hiyo kwanza, jambo la kwanza ni wale ambao wanataka kubadilisha tahasusi mwanzo walivyojaza, lakini tofauti na matokeo yake ama hamu yake na mitazamo na kujadiliana na familia. Lakini hizi taasisi mpya kabisa ambazo mwanzo hazikuwepo sasa zipo, lakini wanafunzi walizifanyia masomo mbalimbali katika maeneo mbalimbali, wanapata fursa sasa ya kuweza kupata fursa ya kubadilisha ama kujaza kwa ajili ya maendeleo yao ya kitaaluma. Wahitimu wote wanakumbushwa kuwa endapo watapenda kubadilisha machaguo ya taasisi na kozi kulingana na ufaulu wao katika masomo, wanatakiwa kuingia kwenye mfumo wa uchaguzi wa wanafunzi, yani student selection, unaopatikana katika anwani ya selform.tamisemi.go.tz. Kwa hiyo wale wanafunzi wote wanataka kufanya mabadiliko yoyote, maana yake wanatakiwa waingie katika mfumo huo unaitwa selform.tamisemi.go.tz. Maelekezo ya jinsi ya kufanya mabadiliko yanapatikana kwenye mfumo kupitia user manual pamoja na video ya YouTube.
Kwa hiyo tumejiandaa. Mtu akiingia katika mfumo kuna user manual inamuelekeza, lakini wataalamu wetu wameandaa video maalum zinakuwa katika YouTube, akienda atapata maelekezo yake yote jinsi gani ya kuweza kujaza. Ili kumwezesha mhitimu aweze kuingia kwenye mfumo, itabidi kutumia namba ya mtihani wa kidato cha 4 ya mwaka 2020, jina lake la mwisho, mwaka wa kuzaliwa na alama ya ufaulu aliyopata kwenye masomo itakaoulizwa na mfumo au swali lolote atakaloulizwa. Ukiingia katika mfumo unakuguide wenyewe. Una maswali yoyote, maswali mbalimbali utakuguide uweze kujaza. Na hili sio jambo geni kwa sababu huu sasa ni mwaka wa 3 tokea tutumie mfumo huu ambao umekuwa na mafanikio makubwa sana. Ndugu wanahabari, ni matumaini yangu kwamba wahitimu watatumia kwa ukamilifu fursa hii waliopewa ya kubadilisha taasisi na kozi kulingana na ufaulu waliopata ili waweze kusoma kozi ama taasisi ambazo wamefaulu vizuri ama wana malengo nazo zaidi. Zoezi hili la wanafunzi kubadilisha machaguo yao litafanyika kuanzia tarehe 29, maana yake ni leo hii baada ya maelekezo yangu haya, mwezi wa 3 2020 hadi tarehe 11 mwezi wa 4 2020. Litafungwa siku hiyo ya tarehe 11 mwezi wa 4 2020 saa 6 usiku. Kwa hiyo aliyochelewa akisema asubiri saa 7 usiku, siku hiyo itakuwa sasa mfumo umeshafungwa. Ama atasubiri tarehe 12 mfumo utakuwa umeshafungwa. Kwa hiyo wote waanze kujaza kuanzia leo kufanya mabadiliko yao mpaka tarehe 11 mwezi wa 4 saa 6 usiku ambapo mfumo utafungwa. Ninasisitiza kuzingatia kwamba swala zima la muda uliotolewa kufanya mabadiliko, kwani hatutoongeza muda tena. Maana yake baada ya tarehe hiyo kupita, tutaenda katika zoezi lingine sasa la kufanya selection ya wanafunzi wanaoingia kidato cha 5 na wale wanaenda vyuo. Kwa hiyo hatutoongeza muda mwingine, tunataka selection ikamilike ili mradi kila mtu ajue kwamba anaenda katika eneo gani kwa ajili ya masomo yake, kama chuo, kama kidato cha 5, ili mradi wazazi waweze kujiandaa kwa ajili ya vijana wao. Kwa hiyo hatutarajii ndani ya muda huu tuliotoa tokea tarehe 26, tarehe 29 leo hii mpaka tarehe 11, nina imani kila mtu atatumia fursa hiyo ya kufanya mabadiliko kama tulivyokusudiwa. Na niseme kwamba mfumo huu sasa, baada ya zoezi hili, mwanafunzi yoyote asiyoingia katika mfumo, mwanafunzi yoyote ambao ndani ya kipindi hichi cha wiki hizi, siku hizi zilizotolewa, yule ambayo hatoingia kwenda kubadilisha taarifa zake, maana yake ni kwamba taarifa zake zile zile alizojaza katika self form kabla ya kufanya mitihani ndio zitazochukuliwa. Kwa maana moja au nyingine, kama combination zimekataa, japo umewaki combination imekataa, maana yake hatopata nafasi ya kuchaguliwa. Na tutaashumu kwamba alichokijaza katika self form ile ndio hicho ambacho anakiamini. Kwa hiyo mtu yote aliyojaza self form ile ya mwanzo ambaye hakubadilisha sasa hivi, kwa mfano mtu amejaza mwanzo combination yake PCB, na bahati nzuri amefaulu PCB, na interest yake sasa hivi kwenda kusoma PCB, huyo hatakuwa na sababu ya kubadilisha nini? Kubadilisha taarifa zake. Maana yake taarifa zake zitakuwa sahihi kutokana na matakwa yake na ufaulu wake. Kwa hiyo hili linafanyika kwa yule tu mtu ambaye anataka kubadilisha taarifa zake, taasisi zake alizozijaza ama kozi yake aliyojaza kipindi kile. Huduma hii ya kubadilisha taasisi inatolewa bure bila malipo yoyote. Na endapo mwanafunzi atapata changamoto, wawasiliane na dawati la huduma kwa wateja kupitia barua pepe ya helpdesk@tamisemi.go.tz. Tumeamua kutoa fursa zote ili mradi mtu aweze asipate kukwama kwa njia yote, ama kuwasiliana moja kwa moja na kituo cha huduma kwa wateja kwa njia ya simu, ambayo simu yetu kwa huduma ya wateja ni jumulisha 255 262 160 210, yani plus 255 262 160 210. Hii namba yetu ya simu ya huduma kwa wateja, ama namba ya mtandao wa Voda ambao 0735 160 210. Hizi ni namba mbili za simu, ingine ni landline na ingine ni namba ya simu za mkononi. Tuna imani mtu mwenye changamoto yoyote aidha atapita katika njia ya mawasiliano kupitia tovuti yetu Ama atapita katika huduma ya wateja zaidi. Jambo hili tumelifanya kama tulivyosema kwa lengo la kuwasaidia wanafunzi ambao waweze kutimiza malengo yao, ufaulu wake aliofanya. Imani yangu kubwa, wanafunzi wetu watatumia fursa hii ya muda tuliotoa kuanzia